Hospitali ya Rufaa ya Mwananyamala huenda ikaondokana na msongamano wa wagonjwa wanaosubiri upasuaji kufuatia kufunguliwa kwa jengo lenye vyumba viwili vya upasuaji kwa ajili ya akina mama wajawazito. Taarifa hii imeandaliwa na Austin Beard na hapa inasomwa na Godfrey Kusolwa.
Ni juhudi za kuokoa maisha ya mama mjamzito anayetakiwa kufanyiwa upasuaji wa haraka, lakini upungufu wa vyumba vya upasuaji unaolazimu uongozi wa hospitali hii kumpeleka mjamzito huyo katika hospitali nyingine. Kadhia kama hii itakuwa historia katika hospitali ya Mwananyamala kufuatia kufunguliwa kwa jengo la kisasa lenye vyumba viwili vya upasuaji kwa ajili ya wajawazito, jengo ambalo limejengwa na GSM Foundation kwa gharama ya shilingi milioni 420.
Mimi nimekula kiapo, kila nafasi nitakayoipata nitaeleza mahitaji ya wananchi walioko katika eneo ambalo mimi nawaongoza. Na ndio maana mpaka dakika hii ninaweza kusimama kifua mbele na kujigamba ni mkuu wa mkoa ambaye miradi yangu yote ikikamilika sio chini ya bilioni 40.
Kaimu mganga mkuu wa hospitali hiyo Dr. Daniel Nkungu amesema jengo hilo litapunguza tatizo la uhaba wa vyumba vya upasuaji pamoja na kuwepo mazingira mazuri ya mama na mtoto.
Jengo hili ni sehemu ya utatuzi wa changamoto za ufinyu wa nafasi za kulaza wagonjwa, lakini pia lina mazingira mazuri na ya kisasa kwa ajili ya kutolea huduma kwa mama na mtoto.
Jengo hili lina operation theater mbili na ni maalum kabisa kwa ajili ya kina mama. Lina vyumba vya maandalizi, lina vyumba vya kupumzikia kwa maana recovery,